Zipo njia mbalimbali za kujua nyota yako. Njia hiyo ni kutumia jina lako na jina la mama yako tu. Vile vile wana nguvu ya kuhisi jambo litakalotokea na kweli likatokea. Wao ndo wanajua kila kitu. Watu hawa wana uwezo mkubwa wa kutafsiri jambo. Ni watafsiri wazuri wa ndoto. Ukiota ndoto yoyote wewe watafute tu, watakupa jibu. Yapo makundi 12 ya nyota. Anasema kila mtu taarifa zake zote zimebebewa na nyota yake, ni suala la kujua tu. Kupitia nyota utajua siku yako ya bahati, kumjua mpenzi sahihi, kumjua mshirika sahihi katika kazi na biashara. Kipaji chako ni kipi? Mambo ya kujiepusha nayo ni yapi? Ukienda tofauti na nyota yako lazima upate tabu sana hapa duniani. Utafungua biashara itakufa. Kila ukiajiriwa unafukuzwa kazi. Kila ukipata mpenzi anakutenda. Kazini kila mtu anakuchukia wewe tu. Utaweza kujiepusha na matatizo mengi ya kimaisha. Ndoa zitadumu, biashara zitashamiri na mikosi itakuondokea.